Mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira ya kuweza kuichafua kamisheni ya
Kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC leo Oktoba 10 imemfungia bondia Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni, sio kwa mapambano ya ndani wala ya nje ya nchi. Anatakiwa kuwa nje ya ulingo kwa muda wa mwaka mmoja, kwa maana kwamba kuanzia leo mpaka Oktoba 10, 2024. Hii imekuja siku chache tu mara baada ya Hassan Mwakinyo kugomea pambano lake la Septemba 29 mwaka huu, ambapo usiku wa siku ya kuamkia pambano Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika sababu ambazo yeye zilikuwa zinamfanya asipande ulingoni katika pambano la kesho yake, na siku ya pambano mapema kabisa mchana akathibitisha ya kwamba hatopanda ulingoni. Leo Oktoba 10, TPBRC ambao ni kamisheni ya ngumi za kulipwa wametoka hadharani na kutoa tamko hilo, kwa maana ya kwamba kutoa adhabu hiyo kwa kwenda kwa Hassan Mwakinyo, ikiwa pia na lengo la kutoa onyo ama fundisho kwa mabondia wengine ambao kwa mujibu wa commission wanasema wanataka kujaribu ama wapo kwenye majaribio ya kuichafua commission.